Bwana asifiwe.
Amen.
Ya namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. This is the day that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in it. Na leo ni baada ya ajabu kwa sababu watu wako quarantine, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya kibali hiki kutupea nafasi hii hata tukufikie katika nyumba yako, na ili uweze kujua jinsi ya mawazo ya Mungu na mausia ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 27 mstari ni wa kwanza. Yothamu alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 16, na jina la mamaye aliitwa Yerusha binti Sadoki. Akafanya yaliyo adili machoni mwa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Uzia babaye, isipokuwa hakuingia hekaluni mwa Bwana, isipokuwa hakuingia hekaluni mwa nyumba mwa Bwana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kitu ya kwanza ningetaka tuangalie kuhusu mwanaume huyu anaitwa Yothamu ni ya kwamba nyota yake ilimeremeta akiwa kijana. Maana maandiko inasema Yoram alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. At the age of 25 years, nyota yake ilimeremeta. At the age of 25 years, akawa mfalme wa Israeli. Hii ni ajabu, maana Yothamu nyota yake ilimeremeta hata wakati ambapo he was very young, akawa mfalme wa Israeli. Lakini kile kitu kinanishangaza ni mtu ambaye nyota yake imeremeta akiwa na umri wa miaka 25 hakuenda mbali. Kwa nini hakuenda mbali? Maana mguu wake haukukanyanga kwa nyumba ya Bwana. Nisikieni nyinyi ambao saa hii tuko nyumbani, hakuna kwenda kanisani. Ni hatari sana kwa mwanadamu ambao mguu wake ukanyangi kanisani, nyota yake kuendelea kumeremeta. Chenye kinao sustain mwanadamu ili akae katika utukufu, ili akae katika kufanikiwa, ili akae katika ushindi, ni kwenda katika madhabahu ya Mungu aliye juu. Yothamu alipokosa kwenda kwa nyumba ya Mungu, hata ingawa nyota yake ilimeremeta akiwa kijana, hata ingawa alifanikiwa na akawa mfalme wa Israeli, ile inanishangaza ni jambo moja, hakuweza kusustain the glory, hakuwa na Mungu wa kumshikilia kukaa katika hiyo anga. Hii ndiyo maana maandiko inasema nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika, lakini nyumba ya Daudi ikaendelea kuinuka. Angalia katika Bible utaona Sauli hakuwa mtu wa kanisa na hakuwa mtu aliyejengea Bwana madhabahu kama Daudi, na hii ndio inaleta kudhoofika kwa nyumba ya Sauli na inaletea Daudi establishment. It is only God who can sustain your health. Ni Mungu anaweza shikilia afya yako hata kukiwa na korona, upitane na viini za korona na Mungu akulinde. Maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, I shall fear no evil, for the Lord is with me. That is a different.